Ni matarajio ya mfuko na serikali kwa ujumla kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa nguzo muhimu katika kuwahudumia kwa ufanisi wahanga wa ajali zinazotokana na kazi pamoja na magonjwa yanayotokana na kazi. Nawasihi mkumbuke kwamba utendaji wenu ulio bora utawezesha wafanyakazi wanaolengwa kunufaika kwa kurejea kazini mapema, hivyo kuongeza ufanisi na uzalishaji wa kukuza tija ya taifa. Kufanyiwa tathmini za ulemavu kwa wakati wowote na hatimaye WCF kuwalipa fidia stahiki kwa wakati wanaostahili.
Na ili fidia zitolewe, basi huduma ya madaktari kama hawa ni muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni kama alivyokushasema ni ya kujengeana uwezo ili madaktari hawa waendelee kuwa mabalozi wa WCF katika utendaji kazi wao. Maana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi na uchanga wetu hata kama tuna miaka 10 hatujaweza kufika kila mahali. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni extension ya huduma zetu pale itakapofika kuna mgonjwa aliyepata ugonjwa unaotokana na kazi au ajali inayotokana na kazi, na wao watakuwa na jukumu la kutusaidia sisi kufanya hizo tathmini za awali na ambazo watafundishwa leo jinsi ambavyo zinafanyika.
Kwanza nachokifahamu, ili mgonjwa awe amepatiwa fao lake la kuumia kazini, anatakiwa kuna kitu tunakiita maximum recovery period, yaani tayari awe ameshapona, anarudi tena kwa daktari, daktari anamuassess tena and then ndo huyu pale anapata mafao yake. Sio kama labda ukiumia leo sasa hivi na sasa hivi utaenda ukapewe mafao yako, kwa sababu utakapoumia hapo hapo ndo ukapatiwa mafao yako. Je, pengine labda ulivunjika kwa wakati ule, lakini tukikupa mafao yako hapo hapo, pengine baada ya muda mfupi kuvunjika kule kumekuletea athari nyingine labda ya ulemavu. Ina maana ndio maana tunasema tunamsubiri mgonjwa apoe kabisa kabisa, baadaye ndo kuna timu ya madaktari, sio daktari mmoja, ni timu ya madaktari tofauti ambao wanakufanyia assessment, lakini pia tuna muongozo, sio kama tunafanya assessment kwa kuangalia mtu binafsi unaangalia nini. Tuna vitabu ambavyo vina muongozo kamili ambao unatuelekeza kila sehemu ambayo mfanyakazi ameumia anahitaji stahiki gani.
Kiserikali na taasisi binafsi. Sasa unakuta kuna baadhi ya taasisi binafsi hazipeleki michango husika katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo utakapopata ajali au tukio lolote ambalo linatokana na mahali pa kazi kama vile ugonjwa, unakuta mfanyakazi wa taasisi husika unapata shida kutokana na kukosekana kwa ile michango. Kwa hiyo zile fidia zako hutapata kwa wakati kwa sababu mwajiri wako atakuwa hajaziwasilisha au kuzipeleka kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo inakuwa inamwathiri yule mlengwa ambaye amepata ajali au amepata ugonjwa mahala pake pa kazi.